Nakwambia Mzizi, makosa yalifanyika day one.
Day one.
Day one pale pale kama
Kwa maana siku kabla ya mechi,
yes, ile ile siku, kama kanuni zingesimamiwa siku ile ile, hapa hata tusingefika.
siku kabla ya mechi tusingefika hapa.
Lakini kwa sababu pale pale waliamua yani kanuni kuzifunika, hapa ndo tulipo. Na kwa bahati mbaya sana, ambao walitakiwa wa enforce hizo kanuni walishindwa kufanya hivyo. Kwa matokeo yake, hizi pande zote mbili ambazo zinatakiwa ziingie uwanjani kucheza, kila mtu kavimba na kila mtu hataki tena.
Yeah.
Yaani kila mtu sasa hapo anataka la kwake. Na kila mtu anataka la kwake. Na mtu ambaye atakuwa anaona siku ya kwanza kanuni ilikuwa upande wake ndio umuelezi kabisa, yani kabisa kabisa.
Hataki kusikia.
Hataki kusikia. Kwa hiyo yani hapa ilipofika ni matokeo ya kutofuata kanuni. Na niliwahi kuliongea mimi kwenye Sports Arena ni tangu siku ile, nafikiri baada ya wiki ya kwanza. Sitaki tena kurudia huko yani kwamba yani kuna sababu kwa nini hivi vilabu vinaweza kufanya mambo kama hayo. Na waliokuwa wanasikiza wanajua nilisemaga nini. Kwa hiyo hapa tumefika ni matokeo ya hiyo kitu. Na kwa jinsi ilivyo, kwa bodi ya ligi wamesema wataimaliza ligi
Kwa wakati.
kwa wakati. Kila la heri. Kwa sababu hata mimi ndo natamani hivyo, ligi iishe kwa wakati. Yaani ikifika siku ya mwisho ya ligi, kila mtu kacheza mechi zake 30, tunajua nani ameshuka daraja, nani yuko kwenye playoff, wanne wa juu watakaocheza mashindano ya kimataifa, bingwa nani, wa pili nani, wa tatu nani, wa nne nani. Ijulikane siku ya mwisho. Kwa sababu otherwise hivyo alivyosema, watu wataenda kunyofoa tu hiyo clip. She, ulisema siku ya mwisho itakapofika ni ligi itaisha hapo hapo. Hebu mtuambie kwa nini haijaisha.
Kwa sababu ligi inatakiwa kuisha tarehe 25 ya mwezi wa 5, if I'm not mistaken.